Unaangalia Guchu Wambura TV, ni TV ambayo inakuletea habari punde tu zinapotoka. E bwana, Harmonize alikuwa na show nchini Kenya. Kwa Harmonize aliweza kuwasili Kenya kwa ajili ya show yake. Kumbuka kwamba wafuasi wa Harmonize, mashabiki wa Harmonize waliopo Kenya, wanaomkubali Harmonize, sasa wa Kenya wengi sana ambao wanamkubali Harmonize, waliweza kulipia kiingilio cha shilingi 5,000 hela ya thamani ya Kenya kwa ajili ya kuingia katika show, kwa ajili kumuona Harmonize, kwa ajili kuenjoy pamoja na Harmonize, kwa ajili kuimba pamoja na Harmonize. Kwa mafans, mashabiki wote walilipa kiingilio 5,000 shilingi ya Kenya kwa ajili ya kuja kumuona Harmonize, kuimba pamoja naye. Sasa cha ajabu, Harmonize alivyoingia stejini ilikuwa tofauti na mashabiki. Mashabiki walitegemea kwamba watamuona Harmonize akiimba kwa muda mrefu, yaani akifanya show kwa muda mrefu, kwa badala yake imekuwa sivyo. Harmonize alivyoingia stejini akafanya show dakika 1 na sekunde kama 20 au 25 hivi, kitu kama hicho. Ndio Harmonize aliweza kufanya show kwa dakika 1 na sekunde 20, kitu ambacho kiliwashangaza sana mashabiki kwamba how come Harmonize afanye show dakika 1 na sekunde 20, ambapo mashabiki wa Harmonize, mafans wa Harmonize waliokuwa ukumbini walianza kulalamika kwamba walitoa hela nyingi kwa ajili ya kuja kumuona Harmonize, kuimba naye pamoja kwa muda mrefu. Sasa Harmonize amefanya show dakika 1, kitu ambacho kilizua zungumzo sana kwa mashabiki. Ni kitu ambacho kilisababisha kuleta ugomvi, mashabiki na kuanza kumvamia Harmonize na kusema kwamba au kama afanye show ya dakika 1 ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwa hiyo ugomvi pale ukaibuka ugomvi mkubwa tu pale, ngumi jiwe zikaanza pale, watu wakaanza kutupiana ngumi pale. Ya kama unavyojua tena Harmonize alikuwa na mabodyguard wale waliweza kumkinga vikali sana inavyotakiwa. Ya Harmonize aliweza kupata ulinzi na mabodyguard wake wale pale waliweza kumkinga ili kuhakikisha Harmonize asipate jeraha lolote. Basi wafansa mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Harmonize walifanya fujo kubwa sana pale. Kila mtu watu wote walianza kukimbia. Ya baadhi ya gari ambayo Harmonize alikuja nayo wakaichoma moto pale, lakini bahati nzuri watu waliweza kuizima ule moto katika ile gari. Ya sasa kikubwa zaidi ndicho hicho ambacho wafans, mashabiki wa Harmonize ambao waliweza kulipa hela na kuingia ukumbini walilalamika kusudi kwamba walitaka show iwe ndefu. Harmonize kafanya show dakika 1, kitu ambacho mashabiki hawajapendezewa na hicho kitu. Ya kwa hiyo tatizo ndio ilikuwa hapo. Kwa hiyo hatukujua kwamba katika ule uongozi wa ile show pamoja na Harmonize walikubaliana vipi, yani makubaliano yao walikuwaje kwamba show ifanyike muda mrefu au show ifanyike dakika 1 tu iwe imeisha. Umeona, sasa hapo ndo hatuelewi uongozi wa ile show na uongozi wa Harmonize, hatujui vilikuwaje, walikaa vipi, mikataba yao walisaini vipi kuhusu hiyo show, kutokana na sababu tafruku zimeenda tofauti kwa mashabiki, kwa sababu jua kwamba 5,000 sio hela ndogo, 5,000 shilingi ya Kenya, 5,000 ya Kenya sio hela ndogo, ni hela nyingi. Kwa hiyo mtu anapotoa 5,000 anajua kwamba anakuja kumuona Harmonize, umeona, anataka muone pale kama nusu saa nzima anaimba kitu kama hicho, lakini Harmonize ameweza kufanya show ya dakika 1, ni kitu ambacho hakipendezi kusema kweli. Ndio maana kimepelekea mpaka mashabiki kufanya fujo, kitu kama hicho kutokea. Ya, kama huja subscribe channel yako Guchu Wambura, subscribe hapo chini utaona maandishi mekundu, jaribu kama kuyagusa hivi ili uendelee kupata habari, kila habari inayotufikia na tutaweza kukufikishia na wewe ndugu mtazamaji.